Kaunti ya Tana River imepigwa jeki katika mikakati ya kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi baada ya uzinduzi wa mradi wa huduma za utoaji habari kuhusu hali ya hewa na tahadhari za mapema almaarufu WISER. Mradi huo unapania kupunguza pengo katika utoaji wa habari za hali ya hewa kwa wanajamii walio katika hatari zaidi ya majanga kwa kuwapa utabiri wa hali ya hewa kwa maelezo rahisi pamoja na angalizo la hali ya hewa kwa mujibu wa mahitaji ya wakazi katika maeneo hayo. Mradi huo uliozinduliwa leo mjini Hola umefadhiliwa na serikali ya Uingereza kupitia FCDO na utatekelezwa na shirika la IGAD ICPAC, idara ya utabiri wa hali ya hewa na shirika la Msalaba Mwekundu. Kaunti nyingine itakayofaidi mradi huo ni kaunti ya Garissa.
WISER Kenya project is about weather and climate information service. Basically, the aim of this project is to build the resilience of communities and adaptive capacity to respond to climate-related extreme weather events and disasters. This is a clarion call by the UN Secretary General, Antonio Guterres, to make sure that by 2027, early warning for all, or early warning is reached by all. Basically, this project that was just launched this morning is going to involve the stakeholders, the communities of Tana River County to design climate and weather-related products to support communities and sectors to make sure that we make use of or we maximize on the opportunities that are represented by climate, and also to mitigate the negative impacts of climate.
Waziri wa Mazingira na Mabadiliko ya Tabia Nchi Tana River Mathew Baboya na afisa kitengo cha jinsia Bi Millicent Akinyi wanasema mradi huo utaimarisha zaidi juhudi za kaunti katika kukabili athari za mabadiliko ya tabia nchi, hususan kupitia data itakayowezesha kupangilia mikakati ya kusaidia jamii kuhimili makali ya mabadiliko ya tabia nchi.
Tunakaribisha huu mradi kwa sababu tunaona kwa zile sehemu ama kwa wakati ambapo tumejaribu kupambana na majanga aidha ya mafuriko wakati wa kiangazi, huenda ikawa kuna habari fulani ambazo walikuwa haziwafikii hawa washikadau ambao ni nguzo ya jamii. Kwa hivyo tunatarajia kwamba kupitia kwa huu mradi ambao ninaambiwa ni wa majaribio kati ya hapa Tana River na kule Garissa, mradi huu utatusaidia kuweka takwimu sawa, tarakimu zinasema nini kuhusu athari za majanga kwa hawa watu ambao nimetaja, na vile vile ni vipi ambavyo sasa tutafaidika kutoka kwa hizo takwimu wakati ambapo tunafanya miradi ya kupunguza athari za majanga haya ama kuelekeza watu wetu kufaidika na zile athari nzuri ambazo wakati mwingine zinaletwa na majanga.
This program will help us to know and to inform the vulnerable groups how they've been affected by maybe having the informed tool, which will inform the number of vulnerable women, vulnerable children, vulnerable persons with disability, so that the county can have a plan on how to budget and program programs that will help them even after the floods or before, in response and also prevention.
Dennis Maithia, KYTV, mjini Hola, kaunti ya Tana River.